Karibu katika Toka Chimbo TV.
Toka Chimbo
Tuko kwenye meli MV Songosongo na maji yameshajaa kama hivi. Hapa tunaelekea Songosongo sasa. Dada, habari?
Salama, Bwana asifiwe.
Amina, kwema.
Kwema, Mungu ni mwema.
Unajisikia vipi sasa baada ya kuona maji yamerudi na safari inaanza hivi karibuni?
Na amani sana na utukufu ni kwa Mungu.
Ya Songosongo atarajie kitu gani?
Watarajie wale waliokusudia Bwana wataokolewa.
Wataokolewa.
Amina.
Amina, nashukuru sana. Kama ulivyomsikia dada yangu, ulisema hem, tukumbushe jina, unaitwa nani?
Naitwa Eneda Meshack Mabati.
Eneda Meshack Mabati. Asante dada yangu. Nafikiri tutakutana tena Songosongo, tutahojiana kwa mambo mengi zaidi. Huku tuko ngazi ya juu kabisa. Kuna ngazi nyingine ya chini ambapo kuna watu wanafanya ibada. Kwa hiyo naomba kwa sasa hivi nisiende huko, nitaenda baadaye. Ila kama unavyoona, mimi naomba waonyeshe nanga zinapofungwa pale. Na nadhani brother, nafikiri natamani sana ni mmoja yule brother tupate mawazo mawili matatu kutoka kwake.
Ya, ni Toka Chimbo TV kutoka hapa Kivinje Coast Pre Primary School. Tunakuletea matangazo yetu ya moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo. Karibu sana.
Habari brother. Poa, samahani, mimi nataka kufahamu mawili matatu, yani kulingana na hii safari ya kwenda Songosongo kwamba tutatumia masaa mangapi mpaka tunafika Songosongo, kwa sababu tumeona tayari nanga moja umeshatoa hapa na kuna nanga nyingine mbele, sijajua inatolewa saa ngapi au inatokaje. Ila tunatamani sana kujua kwamba tutatumia masaa mangapi mpaka kufika Songosongo.
Yaani baada ya hapa itapoelea tutatumia kama lisali moja na nusu kutoka hapa bandarini tulipo mpaka kufika bandari tunaoenda.
Na kule Songosongo tunapofika ni kwamba tukifika tunafaulisha mzigo kama tulivyofanya mara ya kwanza hapa, au tukifika ni tunashuka tu moja kwa moja kwenye
Kule kuna gati. Kule kuna gati, tukifika tunafunga kwenye gati, tunashusha mizigo yetu na abiria anashukia hapo.
Kwa kule hakuna haja tena labda tuchukue kitu tena cha kututoa hapa kutupeleka kwenye
Hamna. Kule wakija washushaji watashusha kutoa pale kupakia kwenye toyo kupeleka mtaani tu kule kanisani.
Na nauli kutoka hapa Kilwa Kivinje mpaka Songosongo kwa kawaida huwa ni shilingi ngapi?
Nauli ya kawaida kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho ni shilingi 7,500, lakini sasa hivi kuna changamoto ya kutaka kuongeza tena nauli kufika 10,000.
Na hichi kifaa tulichopanda kinatumia mafuta ama kinatumia kitu gani? Kwa sababu wengine sisi ni wageni kikweli, hatujui, tunavionaga tu. Sasa hatujui kama vinatumia mafuta na kama ni mafuta ni mafuta ya design gani, petroli, diesel au kitu gani?
Haya, hii ina mashine inayotumia diesel, ina mashine silinda 6, spaa 350. Ni mashine kama ya gari, yani Scania hivi nini, ambayo inatumia mafuta ya diesel.
Unaweza kukadiria kwamba ni kiasi gani, yani lita ngapi mpaka kufika Songosongo cha diesel?
Kutoka hapa mpaka Songosongo tunatumia lita 40 kwa spidi. Kwa mwendo wa kawaida tunatumia lita 30.
Toka Chimbo
Alafu jambo jingine na tamani nikuulize kitu ambacho nilikisikia watu wanajiuliza kwamba tunaenda Songosongo lakini bahari kuna mahali tunafika hatua hatuoni, yani hatuoni nyumba, hatuoni nini, tumefika katikati. Sasa nyinyi mnajuaje njia, yani kwamba lazima nipite hapa mpaka nifike huko?
Sisi tunatumia vigezo viwili au vitatu. Tuna GPS, kompasi na uzoefu zaidi.
Ukisema uzoefu unamaanisha nini?
Yaani uzoefu ule wa kufanya kazi muda mrefu kati ya bahari, kujua njia tunazopita kila siku na sehemu tunaoelekea.
Ni vikwazo gani unakutana navyo kwenye bahari huko?
Bahari, vikwazo tunavyokutana navyo sana sisi katika wasafiri, tunakuwa siku za upepo, upepo mkali, labda changamoto, labda tukitopata breakdown baharini, lakini ya msaada mara moja, unaona hizo ndo changamoto tunazo, lakini mambo mengine yote Nahisi hapo sawa, kama siku zinazokuwepo shwari, bahari inakuwa mzuri tu, haina tatizo yote, ni wimbi za kawaida tu.
Na ni kila siku hichi chombo kinasafiri mida ya jioni ama pia wakati mwingine mnasafiri asubuhi?
Hamna, kutokana na hapa tunategemeana kati ya magari yanayotoka mikoani na sisi tunaokaa visiwani. Kwa hiyo tunategemeana, kwa hiyo tunazisubiri gari mpaka zitoke mikoani, zina mwisho wao kufika saa 9 na sisi ndo tunaanza safari kuelekea Songosongo, na tukitoka Songosongo tunatoka asubuhi saa 2 au saa 2:30, tukifika hapa mpaka saa 4 magari ya mikoani mengine ya mchana mchana yanabahatika kupata abiria nayo.
Na tukifika hapa kila siku ni kwamba nani kifaa chetu kinaishia hapa hapa au kuna wakati mwingine mnasogea labda walau?
Pwani kabisa. Ni wakati mwingine tunasogea mpaka pwani kule, lakini kipindi kama hivi maji tunaita bamvua ile, ndio tunakuwa tunajitega, tuna size hapa mtaondoka muda fulani, hapa mtaondoka muda fulani.
Brother, nashukuru sana, natamani tungepata majina yako.
Kwa jina naitwa Yusuf Abdalla maarufu Captain Kanji.
Captain Kanji. Nafikiri nimemhoji mtu muhimu na mtu maalum kabisa, Captain Kanji. Bwana Captain Kanji, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Sisi ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kiukweli tumejifunza mengi sana kupitia kwako. Tunashukuru sana.
Toka Chimbo TV Live.